Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Itemo TV, tuko live kama kawa ambavyo unafahamu sisi issue zetu ni kushare na wasanii wa nyimbo za Kisukuma. Leo tumebahatika kumtafuta mwamba na kwenda kwa jina la Siliane, ndio tutakwenda kufanya naye mastori hii leo. Itemo ndo jina langu bana, tuko na mwamba. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Uko vizuri kweli?
Sana kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Mtesti ka kipande hivi.
Asante sana. Hakuna kukinya kimayo wana mela ukuyushia nulu nalimwala sawadi kumachimbo naja kukacholisho nalipandika na kwenela hakwina ntaji wandya byashala hangi ubinkale kitinya lukala ulu naliyomba nang'o ulipala chagamayo.
Bana, imetosha. Bana, kama kawa kama ambavyo nimekujuza bana, tuko na mwamba msanii wa nyimbo za Kisukuma anakwenda kwa jina la Siliane. Tuko naye hii leo kwenye mitaa yetu, tumebahatika kukutana naye, ikabidi tushare naye mambo fulani fulani. Kwa hawa ambao hawakufahamu, unaitwa nani, umetokea wapi na ulianza mwaka gani kuimba?
Asante sana. Mimi kwa wale ambao wanifahamu naitwa Siliane Madebe Jinasa, niko hapa Masumbwe mjini, lakini pia nimeanza nyimbo za Kisukuma za asili mwaka 2020.
2020. Moja kati ya nyimbo ya kwanza ambayo uliimba, ya kwanza, karibu uitesti kidogo.
Asante sana. Nyimbo ya kwanza nilitumia nyimbo ya kwanza kwa kwamba ubumalaya bubi mwana mhindu ilelo nakuwile. Ubumalaya bubi mwana mhindi lelo nakuwile. Abingi twabajika kulwa kukija kwigwa yababile.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Hiyo ndio ya kwanza.
Na ulirekodi na ukaitoa au haukuirekodi?
Nilirekodi ila sijaitoa video.
Haujaitoa video, ila ipo.
Ndio ipo.
Unapokuwa unaisikiliza inakuwaje? Kwa sababu wasanii wanao wengi wanakuwa wanasema nyimbo ya kwanza huwa sio. Wewe unapokuwa unaisikiliza ya kwanza na hizi ambazo uko nazo hivi sasa unakuwa unaona tofauti?
Kwa kweli upande wangu nasema nyimbo za kwanza kama mimi msanii naona kama vile naziona kama vile ziko chini vile, ila wale mashabiki wengine wanasema bwana, na zile zilikuwa ni ngoma kali sana, ziko sawa.
Ziko sawa. Moja kati ya changamoto ambazo mnakuwa mnazipitia wasanii ni zipi?
Changamoto za kwanza wasanii tunahangaika sana ambao tuko chini kwa kweli. Kiasi ni kama msanii anapokuwa anaanza hajajua mbele yake aendako, hajafikia kiwango anachokitaka yeye. Tunapitia changamoto nyingi kwa kweli.
Kwa nini mnapitia changamoto? Kwamba mnakuwa hamjui kuimba au kwamba mnakuwa hamna nini?
Cha kwanza tu, kwanza unaweza ukakimbilia studio kubwa, mfano unaweza ukakimbilia Mbasha, Atitoni Record, ukakimbilia iRecord. Ili ukifika pale unajua kwamba kuna producer ambaye yuko vizuri. Yaani biti lake tu ukilisikiliza unasema nikipigia pale unyama.
Unyama.
Kwa hiyo inabidi uende pale. Ukifika pale biti lako linakuwa liko chini. Maana yake umekutana na producer akakudharau, maana wewe ni msanii wa chini. Kwa hiyo hawezi akakupigia biti ambalo limetulia. Mara nyingi ni kuburuzia tu basi.
Kwa sababu ya ulivyo wewe.
Kwa sababu ya jinsi wewe ulivyo kwamba ni mdogo.
Hivi unavyofika studio kwa mara ya kwanza, tuchukulie kwenye hizi studio kubwa, maana wewe pia umewahi kufika kwenye studio kubwa kubwa.
Sawa. Sawa.
Swali gani ambalo huwa wanauliza na huwa wanaaminije kwamba wewe sio mkali sana, bado mdogo?
Swali la kwanza unapofika unaulizwa kwamba wewe ni mwimbaji.
Ndio?
Unaitwa nani?
Ndio?
Mbona sijawahi kukuona?
Tena
Kwa maswali yao yanakuwa ni yale, alafu yanakuvunja moyo.
yanakuvunja moyo. Wanauliza kwamba
Wewe ni msanii, unaitwa nani? Mbona sijawahi kukuona wala kukusikia tu hata mtandaoni?
anahoji producer.
Anahoji producer.
Kwa hiyo swali ni kama limekuua hivi.
Yaani hilo swali atakapokuwa amekuuliza hayo maswali, tayari moja kwa moja ameshakutoa kwenye mudi.
Kwa kuna kuwa na kitu kwenye moyo ni kama unafikiria kurudi hivi.
Alafu mara nyingine sasa unajikuta kazi unatengenezewa na producer mpaka unafikia mahali mpaka mnachukizana.
Naam. Pale pale kwenye hiyo studio kubwa.
Pale pale kwenye studio kubwa. Maana yake sasa unajikuta unapiga nyimbo ambayo ulipokuwa umeenda na mudi ya uimbaji unahamishwa kabisa.
Kitu gani sasa ambacho unawashauri wasanii wadogo ambao wanajitafuta kwamba ni kitu gani ambacho wawe nacho ndipo waende kwenye hizo studio kubwa?
Mimi nafikiri wasanii wanaoanza kazi ya muziki na wanaupenda, kama wanaupenda muziki, waanze na studio za nyumbani kwanza. Yaani tuseme kama nyumbani kwenu kuna studio, hebu deal na producer mmoja kwanza.
Anaweza kukusaidia.
Anaweza kukusaidia akakusababisha kufika hata sehemu unayohitaji nyingine.
Studio kubwa zinawatoa wasanii au studio kubwa hazitoi wasanii?
Mimi nikiangalia sana sana msanii anatolewa na studio, wale studio zile ndogo za chini, maana anapoenda kule tayari alishaiva tayari moja kwa moja anaweza kuimba.
Kwa wasanii hawa ambao wanatutazama hivi sasa, unawasihi na kuwaomba wakaze kwenda hizo studio ndogo,
Wakaze sana. Yaani mimi mwenyewe nashukuru sana studio za kawaida hizi za chini, maana baada ya kwanza kuingia studio zile kubwa nimeanza na studio za chini sana, na mpaka nikatambulika vizuri sana, viongozi wote wakanielewa kwa hizi studio za chini za kawaida tu kabisa tunazoziona kwamba sisi tunazidharau, tunazichukulia za kawaida, lakini hizi studio zile tunazozichukulia za kawaida ndo zinazotubeba sisi wasanii wa chini.
kwa hizi studio za chini. E bana, anakwenda kwa jina la Siliane, ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Unaweza ukaingia pia kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Siliane Mwana Madebe Jinasa, ngoma zake ziko hapo na utaendelea kuenjoy.
Ndio.
Moja kati ya ngoma ambazo umezitoa mwaka huu ni ipi ambayo unaikubali zaidi?
Okay.
Kuna kwapo nakutana na wasanii wengi wanakuwa wanasema ngoma zote wanazikubali.
Ngoja niguse hata tatu hivi.
Labda wewe unaweza ukanisaidia. Karibu ya kwanza.
Asante sana. Ya kwanza nisema biashara ja figo babehijengile higete. Biashara ja figo babehijengile higete. Abantu baliyusinzwa jenji wa Jose Figo. Hiyo ni ya kwanza.
Naam, ya pili.
Ya pili, welelo na buju nene ubudula wane nanali. Imungu na buju nene riziki lyane nanali. Unene na kutuma magi milimo ishikolo natashibonaga. Abangi bakutuma magi milimo ishikolo kabintaga. Emu, asante sana.
Ya tatu, tuende na ya tatu.
Hiyo ni ya tatu. Na kuja inayofuata inaitwa tano.
Naam.
Nakumbuka sana kwenye kipindi cha tano, enzi za miaka 30 tulikotoka kule.
Ulikuwepo?
Miaka hizo sasa baada ya kukua nikakutana na mabibi ndo wakaanza kunipa michapo hizo ya historia.
Nikakupa historia. Kwa hiyo ikabidi uguse kidogo.
Nikagusa kidogo.
Karibu.
Hongera tanu kubyalo mwana wa nizamu. Hongera tanu kubyalo mwana wa nizamu. CCM alina nizamu ese katwenja na mjamu. Ikale twale na mateso mingi nwa bantu aho elita nwa Tanganyika. Twatunga gwa matimba twaja kukagujiwa Abafrika.
E bana, huyu ni Siliane mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza. Siliane, kuimba unajua na una uwezo mkubwa.
Sasa
Kitu gani wasanii kinawafanya wasitoke na wanajua kuimba?
cha kwanza nitazungumzia mambo ya
Nini?
nisemee mambo ya riziki, riziki.
Ni ziki kwamba mnakuwa hamna fedha.
Hatuna fedha alafu unakuta una mdhamini wa kusapoti kwa haraka.
Mdhamini wa kipi? Kwa sababu kuimba unakuwa unajua.
Mfano mdhamini wa kwanza ni wa pesa ambaye ni mtu mwenye mali.
Naam. Naam, ambapo fedha zake zinajikita kwenye nini? Zitaelekea kwenye nini?
Zitaelekea kwa mfano studio, sana sana tuzungumzie studio, alafu zitaelekea kwenye masuala ya director kama kushuti, pamoja na kukupeleka sehemu za mfano kwenye mashow, basi moja kwa moja ndio pesa zake zitatumika kwa namna hiyo.
Naam. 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 Ikitokea amewekeza fedha zake kwako,
Sawa.
anazipateje?
Maana yake anapowekeza fedha kwenye, kwa mfano upande wangu mimi kama msanii, tunapoingia kwenye show, moja kwa moja nitapiga show, halafu pesa zake atakuwa anachukua na mimi za kwangu ananibalance kutokana kwamba sina nguvu.
Naam. Hebu niweke vizuri hapa Siliane kwamba ukiimba vizuri, ukatoa video nzuri, tayari ni safari ya kuelekea show au kuna kitu gani kingine?
Sawa. Nikitoa video nzuri nayo na nyimbo nzuri moja,
Na nyimbo nzuri. Tayari unakuwa mwimbaji bora au kuna kitu gani tena kinahitajika?
pale kunahitajika kuwa na mtu tena nyuma yako ambaye atakuwa anakupanga kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri zaidi ya kile ulichokitengeneza.
Hujalielewa vizuri swali langu kwamba ukishamaliza kutengeneza video, mfano umepata manager mwenye fedha, ukatoa video nzuri na ukauimba vizuri, kwa sababu mfano kama wewe unaimba vizuri sana, kitu gani tena ambacho kinakufanya kwenye show usifanye vizuri?
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu tunakuwa tunaona wasanii wanaingia kwenye show na show zao hazijai. Ni kitu gani sasa ambacho kina
Okay, asante. Pale bana, kinachofuata kingine lazima utumie mambo ya kiasili.
unamaanisha nini?
Namaanisha dawa. Maana dawa na Mungu zinaendana.
Kipi kianze? Kipi kianze? Kipi kianze? Ifweza au mwimbaji au dawa? Yaani kipi kianze kwa msanii?
Kinachotakiwa kianze kwa msanii, kinatakiwa kianze fedha.
Ianze fedha kwanza, aende studio.
Maana kama mtu msanii anaweza kuimba vizuri, kuperform kwenye studio yoyote ile, kwa hiyo lazima anapokuwa na fedha ndivyo atafanya kazi yake.
Kwa hiyo manager ambaye amekuja na fedha zake bado ni bure kama hatuna dawa.
Kama hatuna dawa bado ni bure, atakukimbia.
Bwana, huyu ni Siliane mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, tafuta nyimbo zake kwenye mitandao ya kijamii, andika Siliane hapo Madebe Jinasa ili uweze kuungana naye na uendelee kupata burudani. Nyimbo zako mara nyingi tofauti na ya tano ni nimeziona zinazungumzia wanawake zaidi. Kwa nini?
Sawa. Mimi bwana nilipenda kupiga hizo ngoma kwa sababu maana kipindi unajua wakina mama nao wanachangia kwenye masuala yetu.
Naam.
Unajikuta unamwamini mwanamke, unaenda zako studio, unakuta huko naye akashabeba kila kitu, kashaondoka. Kwa hiyo unajikuta
Ishawahi kukutokea au huwa ni idea?
yani pamoja na mimi lakini pamoja na wenzangu wadau washauri wangu wananiambia bwana tupigie na hii.
Wanakuwa wanakwambia kwamba iguse.
Tupigie na hii bwana.
Sawa sawa. Hizo ni ngoma ambazo umekwisha kuzitoa. Moja kati ya ngoma ambazo ziko moyoni na haujatoa ni ipi?
Ndio.
Unaweza ukatuonyesha kidogo, japo nasikia huwa wanachukua mistari wadau.
Ambayo sawa, ambayo iko moyoni nategemea kuitoa.
Iko moyoni ambayo unategemea kuitoa.
Sawa. Hii hapa ipo inasema, ngoja niitafute kidogo nikiwa naivutia taswira.
Sawa, hamna tatizo, tuko tunakusubiri.
Asante.
E bana, ni mwamba anakwenda kwa jina la Siliane, anavuta hisia na atujuze ngoma ambayo iko moyoni haijatoka kabisa. Tunaisikiliza hivi sasa, karibu.
Basi nimeshaipata. Tinginaganya hinga ya hasi mbina jane jizunye pyumsi. Tinginaganya hinga ya hasi mbina jane jizunye pyumsi.
E bana, huyu anakwenda kwa jina la Siliane. Siliane, umetujuza kwamba ili uende kwenye show na ufanye poa. Mwaka jana ulikuwa kwenye show na show zilifanya poa.
Ndio. Sawa sawa.
Moja kwa moja inanipeleka kwamba uko na mganga anaitwa nani na anapatikana wapi?
Kwa kweli mimi mtaalamu ambaye anaweza kuwa ananisaidia, bahati mbaya alinikataza nisizungumze mtandaoni. Kwa hiyo hapo itakuwa ni siri yangu.
Inakuwa ngumu, ila uko naye mmoja huyo huyo au unao wengi wengi?
Kusema kweli mimi nina mmoja tu peke yake.
Ikitokea hayupo na yuko safari na kuna changamoto imekukuta, huwa unafanyaje? Au na wewe una watoto wa kujiti?
Huwa natumia na mimi sasa nilizofundishwa nazo. Na mimi najaribu kujichallenge mwenyewe kwanza.
Kujichallenge.
Naam.
Namba zako za simu kwa hawa ambao wanatutazama hivi sasa.
Namba zangu za simu bwana ni 0682020267.
Nirudie.
0682020267.
Kitu gani ambacho kikitajwa popote kukuhusu wewe huwa kinakukera?
Kwa kweli mimi huwa tu kwanza sijisikiagi tu nikiwa nyumbani kwangu, nasikia anapigwa mwingine tu muziki. Nyimbo yangu siisikii, alafu nasikia tu mwingine ndo anapigwa kwangu mwenyewe. Binafsi naumia.
Bwana, anakwenda kwa jina siri, anasema moja kati ya vitu ambavyo havielewi, yani mpaka pale nyumbani anapokuwa anasikia ngoma za wasanii wengine, kwa hata Bongo Flava huwa ubariki.
Wengine yani sibariki kabisa kwa siafiki.
Bwana, mambo ni mazuri sana. Hii ni Itemo TV, ingia YouTube hapo, dondosha comment yako hapo chini. Huyu ni mwamba anakwenda majira ya siri, anasema akiwa nyumbani kwake tu anapokuwa anasikia ngoma zingine amani huwa inapungua. Mwaka huu ni kama tunaelekea kwenye show sasa, maana kumepambazuka. Unaanzia wapi mwaka huu?
Nisaidie kupokea simu yangu. Asante. Mwaka huu bwana, nafikiri tuanze tu na mwaka ambao tumeanza nao, tumepita nao kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Halo?
Naam.
Halo?
Nimefanya sana mambo hayo, nimependezesha sana na nimependwa sana.
Pana kazi kidogo, subiria.
Na maana wewe ni mwanasiasa,
Bwana, nilipitia tu mambo ya ngoma za uchaguzi.
Ainani mo ado nindagio kidogo
walikuhitaji.
Walinihitaji kuwatengenezea ngoma za uchaguzi
mayo.
Naam.
kuanzia serikali za mitaa na nimefanya vizuri.
Ainani mo nindagio kidogo.
Kwa kweli walinipenda, na tokea hapo wakaanza kunikutanisha na manaibu waziri,
Naam.
Ainani mo.
wakanikutanisha na maneki wa kimkoa pamoja na Chama cha Mapinduzi kuniamini.
Naam. Kwa hiyo unafanya vizuri na naamini pia mwaka huu ni tunakwenda kwenye kampeni.
Eh.
Ndio.
Tunamtafuta rais pamoja na wabunge na madiwani.
Aliho ila wacha kukonga.
Kwa hiyo inaonyesha pia, kwa sababu itakuwa ni katikati ya msimu, utajigawaje hapa kuja kwenye kampeni na kwenye show?
Kwa kweli mimi cha kufuata, maana serikali yangu naiamini, haiwezi kuniangusha.
Naam. Naam.
Ndio.
Kwa hiyo utatoka kwenye show unakuja kwenye, utakuja kwenye kampeni.
Maana yake nikishatoka, nikishaingia show, Mashabiki napenda kuambia kabisa nitaingia show, lakini kuna wakati tayari nitakuwa nimeshachukuliwa na viongozi kwa ajili ya kampeni. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye mambo ya kampeni.
Kampeni zikikata unarudi kwenye show.
Kampeni zikata narudi kwenye show kawaida.
Shemeji huwa anakuchukuliaje pale unapokuwa una perform na wanawake wanakuja kukusupport unapokuwa kwenye show?
Tuseme kwenye hilo kwanza tu napendaga kumsihi sana mke wangu awe na moyo mpana sana, kwa maana sisi tunapokuwa tumetoka nyumbani, tumetengenezwa, tumesetiwa, tumesuka kama hivyo unavyoona hivi.
Kwamba ndio unakuwa umewashwa,
Yaani wanawake sasa hapo ni kona moja tu nakumbatiwa. Sasa mwanamke lazima awe na moyo pana kidogo. Huwa hajisikii vibaya, maana anajua niko kikazi.
ila kuna muda huwa mnapelea, pengine unaamua
Kumpiga au
na labda kuchukua namba za hawa nao kusupport.
pengine unaweza ukachukua kutokana kwamba si ni mashabiki wale tunaoitaga mashabiki.